Yes, balala saa 7 mchana kama kawaida limerejea tena na kikosi cha mnyama Simba Lunyas Msimbazi kule. Tayari wameshaanza kutambulisha wachezaji, muda wao ni kama kawaida muda wa saa 7 kamili za mchana, na siku ya hivi leo wamemtambulisha nyota wa zamani wa Young Africans, nyota wa zamani pia wa Geita Gold, Saido Ntibazonkiza akitambulishwa kama mchezaji mpya wa kikosi cha mnyama Simba maarufu kama Lunyasi. Ilielezwa na ilizungumzwa kwa kitambo kirefu kwamba nyota huyo ambaye amekuwa na namba nzuri sana akiwa na Geita Gold atajiunga na kikosi cha Simba. Ishu ilikuwa ni swala la muda kwamba ni muda gani hasa pengine anaweza kuja kujiunga na kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Sasa muda umewadia, muda umewasili na amejiunga na kikosi cha Simba ikiwa ni usajili wa kwanza kabisa wa Simba kwenye dirisha hili dogo la usajili. Saido Ntibazonkiza, nyota wa timu ya taifa ya Burundi ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, ni kiungo mshambuliaji anakwenda kucheza katika eneo lile ambalo anacheza pia Clatous Chota Chama. Unaona vipi kama akiungana na Chama kwenye eneo la kiungo Simba itakamatika kweli? Acha maoni yako hapo chini kwa kuandika kile ambacho unakiamini, lakini pia una nafasi ya kulike, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini unaweza pia ukasubscribe channel yetu ya VOT Media. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai Lunyas katika ubora, Lunyas katika usajili wa kwanza. Chao.